Hello, habari zenu. Sasa leo nataka nizungumzie jinsi gani unaweza kujua jambo lolote lile kupitia ulimwengu wa kiroho, kupitia ndoto. Jinsi gani unaweza ukajua mtu ambaye anakufuatilia, ama jinsi gani unaweza kujua labda biashara utakayoenda kufungua itakuwa nzuri ama itakuwa mbaya. Jinsi gani unaweza ukajua mwenza wako ambaye upo naye ni sahihi ama sio sahihi, ama katika wenza ulionao ni yupi anafaa kuishi na wewe ili uache kupoteza muda wako. Basi kama unataka kujua mambo yaliyojificha kwenye ulimwengu wa kiroho ama kupata majibu ya maswali yako, hakikisha unatumia kitunguu swaumu. Na hiki kitunguu swaumu kiangalie vizuri, kinakuwa kama kina wekundu. Tafadhali usitumie yale mavitunguu swaumu ambayo yanakuwa manenenene meupe. Umekiona hiki kinakuwa kama kina wekundu, na unapotaka kukitumia tafadhali usikimege. Kwa wewe ambaye unataka kujua mambo yani mambo, majibu ya maswali yako. Kwa hiyo unataka kujua majibu ya maswali yako, hiki kitunguu usikimege kama hivi nilivyokimega. Hakikisha unatumia kitunguu kizima kama kilivyo. Haya. Kwa hiyo mgeni ambaye unatembelea, karibu sana. Hapa ni sehemu ambayo utapata kujifunza vitu mbalimbali ambavyo viko kwenye ulimwengu na utapata kutatua changamoto zako, na hakikisha unapotumia hivi vitu usiwe na hofu, uwe katika uelewa wa hali ya juu kwamba hiki kitu nakwenda kukitumia kinakwenda kunitatulia hii changamoto. Kama una mashaka, kama una hofu, kama kuna namna fulani unahisi unakosea mtu yote ama unajikosea yote, tafadhali scroll, usisikilize wala usifanye hili zoezi hata siku moja. Kwa hiyo fanya tu, yani fanya kama unakuwa na imani kwamba ulimwengu upo kuungana na sisi ama kutusupport, na ndio maana tunazaliwa tunaukuta na tunakufa tunauacha. Kwa hiyo jitahidi sana kutumia hiki kitunguu kwa wewe ambaye unaamini masuala ya ulimwengu ama ambaye unajua jinsi gani ulimwengu umeshakutendea maajabu. Haya, kitu cha kwanza kabisa nimesema utachukua hiki kitunguu. Kwa hiyo unataka kujua siri yoyote ile, unapokwenda kulala hakikisha umeoga na maji mengi. Ukishaoga na maji mengi, kama utakuwa na mafuta ya mzaituni paka mwili wako mzima. Kama huna haina shida, wewe oga na maji mengi, unaweza ukachanganya hata na chumvi humo kidogo, ukaoga mwili mzima na hayo maji. Acha yale maji yakauke. Unaweza ukafanya dua kulingana na imani yako wewe. Ukishamaliza shukuru kwa vile vitu ambavyo umejaliwa kwenye maisha yako, kisha sema yani sema maneno ambayo unayataka kwamba yeye ulimwengu ambaye Mwenyezi Mungu naomba ukapate kunijalia kupitia hiki kitunguu swaumu nikapate kuona labda mtu ambaye anakwamisha, mwanaume yote, mwanamke yote ambaye anakwamisha maisha yangu, ama nikapate kujua biashara ninayokwenda kuifanya nitapata faida ama nitapata hasara, ama nikapate kujua mwanaume fulani mzaliwa na fulani na fulani mzaliwa na fulani ni sahihi, ama huyu mwanaume ni sahihi, ama labda safari yangu ya kesho itakuwa ni nzuri ama itakuwa mbaya. Na ni vema hilo jambo lako, kama mfano unataka kusafiri, fanya basi, anza kufanya ili, yani fanya siku tatu kabla ya lile jambo, utaanza kuona. Ila lazima utaona ndani ya siku tatu, lazima utapata maono ambayo yako sahihi. Hiki ni kizuri pia, unaweza ukakitumia kuweka ukachukua punje tatu ukawa unatumia pia kuweka upande wako wa kushoto pindi unakwenda kwenye shughuli zako, pindi unakwenda kwenye, kama ni mtu wa kukataliwa sana kazi, tumia hiki kitunguu, weka punje tatu upande wa kushoto na chumvi ya mawe saga kidogo, weka kwenye mguu wako wa kushoto, nuia unachotaka, nenda kaombe kazi sehemu yoyote ile. Ukiwa umechukua karafuu pia umechanganya na asali, umenuia unachotaka, weka mdomoni, punje tatu upande wa kushoto na kwenye kiatu weka, nyunyuzia hivyo vichumbe vya mawe laini, nenda kaombe kazi sehemu yoyote, nenda kwenye biashara yako, nenda sehemu yoyote, pia utaona maajabu makubwa na pia utaona miujiza mikubwa. Jamani, kitunguu kina maajabu makubwa sana. Unaota ndoto ndoto hazieleweki, saga, pikicha, paka, pata ile harufu harufu yake, paka kona zako zote za kitanda, ama changanyia kwenye mafuta, jipake sehemu ya yani lips ya mdomo kwa juu kidogo, ama unaweza ukasagasaga tu ukapata ile harufu kapaka kidogo, yani kwa mbali sana unapaka sehemu ya lips ya mdomo, ama tu unapaka sehemu ambayo unalala, ama unaweza ukavimenya ukaviweka chini ya mto, ili harufu unayopata hautaota ndoto za ajabu, lakini pia itakufanya wewe unapata usingizi. Ama wakati mwingine hata watoto ile kulialia, unaweza ukaweka chini ya mto pia ukaanza, utaona kabisa unapata ule usingizi ambao ni mzuri. Kitunguu saumu kina maajabu sana. Una ujipu ambalo halijaiva, twanga, bandika, kiweke kwenye hiyo plasta, funga kwenye mguu wako, kwenye hiyo sehemu ya kidonda, acha hapo kwa muda wa siku mbili, utabandua, utaona pameiva, pamepasuka, na yule mdudu atatoka na hayo majipu hayatakusambaa tena kwenye mwili wako. Hiki kina maajabu makubwa sana jamani, kitunguu saumu kina maajabu makubwa sana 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 sana. Pia unaweza ukaandika kiasi cha pesa unachotaka kwenye kitunguu saumu, ukanuia unachotaka na ukatunza sehemu tulivu, utaanza kuona pesa zinamiminika kwako ama madili yanamiminika kwako, ama tuseme kama kuna namna fulani ulikuwa hata unadai watu pesa, basi unaweza ukaanza kuona wanakukumbuka na wanakulipa. Pia unaweza ukachoma ndani mwako maganda yake kufukuza vitu vibaya. Unaweza pia ukajifukiza mwenyewe mwili wako.
Unachukua hivi vitunguu swaumu unachanganya na fusho, unaenda kutafuta fusho chafu ama lenyewe tu vitunguu vyenyewe tu hivi maganda yake unachoma hapo kwenye moto, unajifukiza mwili wako baada ya kutoka kuoga, unakwenda kulala usiku. Ukifanya hivi kwa muda hata wa siku 24 utaanza kujiona unajisikia vizuri. Kama unahisi vitu vinatembea tembea mwilini, tafuta mafuta yake kwenye duka la dawa za asili, wewe unapaka mwili wako. Unaogea chumvi ya mawe, unachukua mafuta unapaka mwili mzima, utaona vitu vinaondoka. Unasumbuliwa, watu wanakuja kukulalalala usiku, uelewi. Fanya hivyo, chukua hiki kitunguu, mafuta ya kitunguu swaumu, changanya na limao na mzaituni, unachanganya pamoja, unakuwa unapaka mwili mzima. Pindi unakwenda kulala, utaanza na unachoma chumba chako unacholala maganda yake, utaona hiyo nishati mbaya inaondoka. Kwa hiyo hiki kitunguu swaumu kina mambo mengi sana. Hiki kitunguu swaumu kina miujiza mikubwa sana. Unajisikia zile hasira, uwaga una tabia zile, unapandisha hasira mpaka unatamani kumuua mtu ama ujiue mwenyewe, ama unaweza ukazila hata kazi ukaacha. Hakikisha unakuwa na kitunguu swaumu. Unakuwa nazo tu hata punje tatu ngapi. Ukiona hiyo hali imekuja ya hasira, kutaka kufanya maamuzi magumu mabaya, menya kakipande kamoja ka kitunguu swaumu, weka mdomoni, mung'unya kama dakika 15, tema, chukua maji ambayo yatakuwa sio ya moto sio ya baridi, kunywa taratibu, zoruba yako itaisha. Kwa hiyo hiyo hali kila wakati utakapokuwa unafanya hivyo, unapopandisha hiyo hasira, hiyo hali itaanza kupotea. Mwisho wa siku utakuwaga normal. Chochote kile kikitokea utakuwa unapata ile fikra ya kufikiria kwamba okay, hiki kitu inatakiwa nikitatue hivi, kiende hivi, hautakuwa unachukulia zile hasira tena, sijui kupiga, sijui kutaka kujiua, sijui kutaka kuzuru mtu, kufanya nini. Inasaidia kabisa kuponya tatizo la hasira, sijui ile kukata tamaa, sijui kuzila, sijui kutaka yani unakuwa tu ile mtu ambaye kama unachanganyikiwa unararuka. Hiki kitunguu saumu kitakusaidia sana. Tafadhali usitafune mtu mwenye hasira, mung'unya kama dakika 10 na kama pipi tema, chukua maji kunywa taratibu, yani utaona hata kama ulitaka kwenda kumzaba mtu vibao, hapo hapo utaanza kujiona unapoa, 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 kwa sababu hasira huwa inapandishwa na nishati ya moto. Kwa hiyo unapotumia maji pia unatumia, inakwenda kuzima ile nishati ya moto na inapoa kabisa, unakuwa